Tetesi nyingi, lakini Sergio Busquets ameondoka katika kikosi cha Barcelona siku ya jana, amekwenda kujiunga na timu, amemfuata Messi, naweza kusema hivyo, baada ya kucheza wote kwa muda mrefu. Sasa kwa kwanza tuanzie kuondoka kwa Sergio Busquets kuna athari gani kwa Barcelona na kule ambako amejiunga kuna faida gani kwa upande wake?
Kwanza kikosi cha Inter Miami cha nchini Marekani kwenye ligi ya la Major League Soccer ni moja kati ya timu ambayo msimu huu haikuwa vizuri kabisa. Kwenye msimamo ni timu ambayo inaburuza mkia mpaka sasa hivi, lakini imetengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuwaleta wachezaji ambao ni vivutio duniani kwa ajili ya kuweza kuitoa timu katika hiyo nafasi ya chini kwenda katika nafasi ya juu. Lakini pia tukumbuke MLS, ligi kuu nchini Marekani, ni ligi ambayo inachezwa kutokana na ukubwa wa kifedha. Yaani kule ili ushuke daraja inabidi kuna kimo fulani cha pesa kiwe kimepungua. Kwa maana yake ndio unashuka daraja. Kwa unaweza ukawa unafungwa hata mechi zote, lakini kama timu yako inaingiza kipato kikubwa cha pesa, huwezi kushuka daraja. Ndio mfumo ambao wanaocheza Marekani. Ndio maana unaona vilabu vingi ambavyo viko kule ambavyo vinacheza katika zile ligi za East Conference na West Conference mara nyingi zinakuwa zina nguvu sana za kifedha, zinakuwa pia zina mvuto. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo yanatengenezwa kwa hizi timu za Marekani kuonekana bado zinaendelea kuwa na nguvu ya kifedha. Kwa hiyo ikipungua pesa kwa upande wako, kawa unashindwa kumiliki kiasi fulani cha fedha, timu yako ndio inashuka chini kwenda kucheza katika ligi za chini. So Inter Miami ambayo sasa hivi inamilikiwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United, Paris Saint-Germain pia David Beckham ndo amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kibuni biashara kubwa ya kuweza kufanya timu hiyo kurudi katika mazingira hayo. Lakini sasa kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza swali kubwa sana na la kwamba why mchezaji kama Lionel Messi amekataa kujiunga na matajiri kutoka Saudi na ameweza kufungua milango yake ya kwenda kujiunga na klabu kama ya Inter Miami. Sasa leo inabidi kidogo tuweze kuwapa mashabiki ama wapenzi wa soka sababu kubwa ambayo ameweza kumfanya Lionel Messi kwenda kujiunga na klabu ya Inter Miami. Biashara yake ilikuwa ina pande tatu. Kuna biashara ya mchezaji kama mchezaji katika masuala yake ya kimshahara na kimkataba, kitu ambacho kwa timu kutoka Saudi zilikuwa zina nguvu ya kuweza kumlipa mshahara mkubwa ambao hawezi kwenda kupata Inter Miami. Sasa pande mbili ambazo zimeweza kumvutia huyu kijana Lionel Messi ni pande za kibiashara. Kumbuka Messi anamilikiwa na kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya michezo Adidas, ndio wanaomiliki huyo mchezaji. Lakini pia kumbuka vitu ambavyo vimeweza kumvutia pia Lionel Messi kwenda kujiunga na ligi ya Marekani ni wamiliki wa haki za matangazo kwenye ligi ya Marekani, wanaitwa Apple. Apple ndo wameweza kutengeneza mazingira ya Messi kwenda kujiunga na ligi. Lakini pia kuna watu wengine watatu katika hiyo pande ambayo ni Major League Soccer. Hawa ni wasimamizi ama wenye ligi kuu nchini Marekani. Ilikuwa hivi, David Beckham wakati aliona kuna mazingira ya Lionel Messi kwenda kujiunga na timu kutoka Saudi Arabia, aliona hiyo dili na alijua kabisa kama tukiipata sisi ndani ya klabu ya Inter Miami itaisaidia kuongeza pato kubwa sana ndani ya klabu ile. Kwanza mikataba binafsi ya makampuni mbalimbali, lakini pia haki za matangazo za hapo zitaweza kukua kwa nafasi kubwa. Yaani watu wengi wataweza kustream na kuweza kutafuta mechi za Inter Miami kwenye television ama kwenye kustream katika simu na vifaa vingine vyote ambavyo vinaweza vikakuletea mazingira wewe kuweza kutazama mitanange yao. Kwa walichokifanya David Beckham alivyoona kama yeye kama club haiwezi kumsajili Messi kwa pesa na kwa mshahara mkubwa kama timu za Saudi zinavyokuwa zinataka kumpa hizo ofa, yeye akaenda kwanza kwa Apple akaongea na deal, akamwambia Apple, Messi yuko, ili tuweze kukuza nafasi ya ligi yetu iweze kuangaliwa sana, tutengeneze mazingira ya kumleta Messi. Akamwambia lete mawazo yako, akamwambia tumtengenezee mazingira Messi awe na hisa kwenye Apple, ambapo katika lile pato ambalo litakuwa linaingia ndani ya mauzo ya haki za matangazo, Messi kwa kuna mgawanyo wake. Hapo akaona hiyo dili kweli ni nzuri, kwa sababu Messi ataweza kuongeza wafuasi wengi sana katika ligi yao. Lakini pia akaenda kwa MLS ambao ni Major League Soccer, akaenda kuzungumza nao, nao pia wakakubali katika kumpatia Isa Messi, ambapo yeye Messi hajiweka hata shilingi 100 yake. Kwa moja kwa moja katika mauzo yote ya haki za matangazo za Major League Soccer, Messi anapata mgawanyo wa kile kinachoingia. Yaani kwa mfano umeingia shilingi 50, Messi kuna mgawanyo wake ambao anaopata wa uwekezaji ambao Messi hajawekeza hata shilingi 100 yake. Ni ile saini yake ya Inter Miami, moja kwa moja unaweka hizo nafasi zote kwa yeye Messi kupata mgawanyo. Lakini pia kwa Apple nao pia ambao ni wamiliki wa haki za matangazo, nao pia katika percent ambayo inaingia Kwa msimu mzima. Messi ana mgawanyo wake. Lakini pia ndani ya Adidas vifaa vyote vya michezo ambavyo vitauzwa ndani ya Marekani kwenye vile vilabu ambavyo vinatumia kule, manake pia naye Messi ana mgawanyo wake ambao unaingia moja kwa moja kwa upande wake. Lakini pia MLS wamempa nafasi ya asilimia 40 kwa Messi kama atasaini atataka kununua klabu yoyote ndani ya ligi kuu nchini Marekani, moja kwa moja ameshapewa asilimia 40. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni kuweza kuongeza asilimia zake kununua klabu yoyote. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo hivyo vitu ambavyo vimemtengenezea Messi kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Inter Miami ni biashara kubwa ambayo iko nje ya klabu ya Inter Miami. Lakini ujanja huo na upembuzi huo wa kibiashara aliufanya David Beckham ili kuweza kumfanya Messi arudi pale. Lakini sasa jana tumeweza kuona story imekuwa ni kubwa baada ya kumuona Sergio Busquets kuweza kuhamia katika klabu hiyo, na inasemekana ushawishi wake mkubwa ambao umeweza kutengenezwa pale ulikuwa ni Lionel Messi. Kumbuka Busquets ndo aliachiwa kitambaa na Messi baada ya Messi kuweza kuondoka kujiunga na klabu ya Paris Saint-Germain. Ingawa tayari alikuwa ni nahodha kipindi cha nyuma wakati ipo katika timu za vijana kwa muda mrefu pale La Masia. Lakini sasa hivi naye pia amevutiwa kujiunga na klabu hiyo, na watu wengi hawakutegemea kwamba mchezaji kama Sergio Busquets anaweza kuondoka Barcelona katika hichi kipindi, kwa sababu pia bado alikuwa anaendelea kupata nafasi ingawa umri wake ni mkubwa. Lakini watu wengi walitegemea labda akiondoka ataenda kwa matajiri wa Saudi Arabia ambao amekuwa akiwekeza sana katika namna ya kupata wale wachezaji wenye majina makubwa, lakini pia wachezaji ambao wapo katika ushindani bora ili kuweza kuwavutia kuwapeleka katika ligi zao ili ligi ziwe zinafuatilia. Lakini yeye inaonekana amechagua kwenda kujiunga na Messi, na inasemekana pia kuna mgawanyo wa kibiashara mkubwa ambao umeweza kumvutia pia Sergio Busquets aweze kujiunga na ligi hiyo. Kwa hiyo tukipata pia nafasi ya kuweza kupata umbea huo ambao umekuwa ukifanyika na Wamarekani kwa ajili ya kwenye namna kuvutia wale wachezaji wakubwa kuja kujiunga kwa.